Kwa majina naitwa Consolata Ndomba, ni mwenyeji na ni mkazi wa Razaba Magharibi. Ndugu mheshimiwa, tuko hapa kwenye hili eneo la serikali kwa kipindi kirefu sasa. Tunafukuzwa, yani kuna mengi yanayotokea, tunapambana nayo, lakini mpaka sasa hivi hatujapata hitimisho. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 6 tuliletewa barua kusema kwamba tuondoke katika ile eneo, lakini tukaona hatuna mahali pengine pa kukimbilia zaidi ya mama, na mama tutamwendeaje? Tukaamua kwenda mkoani, tulikaa kule siku 3. Bahati nzuri mwenyekiti wa mkoa alitusikiliza vyema na akaturudisha, akatuambia tuendelee kukaa, tusibugudhiwe, tusubiri majibu yetu. Lakini sasa tunaona muda unazidi kwenda, kipindi cha uchaguzi kinakuja, hatuelewi hatima yetu. Tuna changamoto mheshimiwa, wa mama na watoto, hatuna zile huduma za msingi. Yaani haya yote yanayotokea sisi kwetu ni changamoto. Saizi tunatakiwa kwenda kupiga kura, lakini hatuelewi wapi tutapiga kura. Huduma zile za kimsingi sisi hatuna. Mpaka tunafikia hatua hii, mama yetu tunaomba utusaidie, sababu tunajua serikali yetu ni sikivu, na uzuri zaidi aliyeshika madaraka ni mama, na mama huwa anajua familia zake jinsi zinavyoishi. Tunakusihi sana mama, tunajua unatusikia tangu tulivyoanza kupambana, tunajua unatusikia. Ombi letu mama, hiki kipindi na sisi tuweze kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuwe na kiongozi wetu, tuwe na mwenyekiti wetu, ili tuwe na amani zaidi.
Kwa majina naitwa Mikael Robert Sanga, pia ni mkazi wa ndani ya Razaba Magharibi. Kiukweli, kutokana na hayo yote yaliyoelezwa na wenzangu waliotangulia, changamoto nyingi sana sisi kama wananchi ndani ya kitongoji hichi zimetukumba kwa kuwa tayari hatuna mwenyekiti wa kitongoji. Hivyo changamoto ambazo zinatugusa kama wananchi tunashindwa sehemu ya kuzipeleka. Ndani ya kitongoji chetu tunaishi na wafugaji. Wafugaji siku zote wamekuwa ni watu wa fujo, changamoto nyingi sana kwa wakulima. Na sisi humu kama wananchi tunaishi kwa kutumia kilimo ili kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Lakini kwa sababu ya changamoto zinazotokana na wafugaji tunashindwa pa kuzipeleka na kupata utatuzi. Ukiachana na changamoto hizo, bado tuna changamoto zingine ambazo zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunaishi na wakina mama ambao wakifikia sehemu hata ya kujifungua wanapata shida sana, vituo vya afya viko mbali, barabara hatuna, hatuna shule, hatuna kitu chochote kama sehemu ya huduma za jamii. Kiukweli tumekuwa tukiumia sana, hasa tunapokutana na kipindi cha kiangazi kikali, swala la maji kwetu inakuwa ni changamoto. Tunapofikisha watoto kwenda shuleni kwetu sisi inakuwa ni changamoto. Kwa maana hiyo basi, tunaomba serikali iliyoko madarakani ya Mama Samia Suluhu Hassan itusaidie, ituangalie. Sisi ni wananchi na ni wananchi wake ndani ya nchi ya Tanzania, na sisi pia tupo kama Chama cha Mapinduzi na ni wanachama wake. Kama unavyoniona ndugu mwandishi, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ningeomba Mama Samia, mimi ndo mwanachama wake mkubwa ambaye nampenda na natamani aendelee kuwepo madarakani kwa kuamini atatufanyia yaliyo mema sisi kama wananchi wa kitongoji hichi.